Finally.
Pole haki nimekukalisha. Hiyo ndio kifunguo.
Na kwani mnafunga msala nini mtu anaweza iba hapo ndani?
Hapana, sio mambo na kuimbiwa. Unajua saa hii inapaswa kuwa tu only for customers. Na sio watu wa nje wanakuja wanaingia.
Na kwani mwaka uliopita hakukuwa na watu wengine? Ama tu ni huu mwaka mmeamua kuanza kufanya vitu mpya?
Wewe unajua hutaki kujua ile mambo inaendelea hapa. Saa hii ile mambo nilikuwa imeletwa hapa ati ya mwaka mpya. Wewe hata usitaki kujua ni nini zinafanyika hapa. Anyway, shika hii.
Hii ni nini?
Oh, hutaki?
Sijasema hivyo. Hii ni kidogo sana.
Hata mimi nimemwambia hii kitu ni kindongo. Kwa sababu hii kanatoshana aje, lakini unajua sasa inapimwa.
Mtu anapima mpaka tisu kitu ya 20 bob.
Imagine.
Ai.
Inapimwa. Na usitake kujua ni nini ingine inapimwa hapa.
Lakini ako na bahati. Niko na man pack.
Hizi ni tu handbag normal.
Hii kitu iko na kila kitu.
Oh.
Hapa kuna microwave. Hata kama ni chakula ni ginene na chemosa. Hapa kuna fridge hapa ndani.
Oh.
Unaweza toa hivi na uweke soda linakuwa baridi kabisa.
Eh.
Hii niligundua wakati nilikuwa Texas. Tulikuwa tunafanya na Kenny Rogers tukiimba country music. In fact, naweza kuwa Kenny Rogers na wewe ukuwe Dolly Parton.
Unajua mimi najua tu Kakongo Sisters.
Island in the stream. That is what you are. Sail away with me to another.
Wewe enda alafu ukirudi uniletee na uharakishe.
Na kudelike kwenda huko.
Aya.
Nini nakusumbua mkaka? Unachukua chakula ya kazi gani sasa kwa jikoni? Okay, nakuuliza ni nini?
65, 66, 66.
Mwaka na akili yako imeruka ama ni nini?
67.
Hii
Tacha uli matope ni mambo gani? Umenikonfuse kila kitu sasa imekonfusika. Nini mbaya na wewe?
sasa wewe ndio unani confuse kuchukua chakula kulala na huku ama ni mimi na confuse?
Unaona napiga hesabu na wewe unaanza hapo kukucha kuniuliza sijui nimefanya nini.
Hesabu ya kazi gani kutoa chakula kwa jikoni kabla sijaiva unaleta huku?
Ole matope huoni ni nyama na hesabu. Wewe mwenyewe siku hizi nyama kilo moja unajua inavaa kutoka pieces ngapi? Unajua vipande ngapi vya nyama? Hamuta birisisa mama kaya yetu kiona. Huyu mama muta mpeleka usagwate tu ya nyinyi hapa kufanya kazi ovyo ovyo vile mnapantania. Yaani inawezekanaje kilo moja ya nyama inatoa vipande 269? Kilo moja inatoaga 220. Uniambie 11 zimeenda wapi vipande?
Okay, hiyo ni kipimo kulingana na kila nani?
Hiyo usiniulishe.
Acha upusi. Sijaribu kuniletea maneno yako hapa. Wewe ni watchman. Hii uniform umevaa ni ya nini?
Ole matope unaongea hivyo na nacho hesabu napelekea mama Kayai. Mimi mama Kayai hawezi vilisika tukiona na macho hivi. Mimi mwenyewe chombo haiwezi tumbukia ate nikiangalia. Mimi nitaweka kitori. Chombo kikukucha kwa hiyo simo kinaruka juu. Ati meli imeisha breki, ati mimi niko hapo. Hiyo breki igonge samaki ingine iue. Wewe, over my dead body.
Enda goja wakora huko kwa mlango. Hapa usikuje kuniletea hiyo keke kojoaji yako hapa.
Na mtu anaiba na anoni.
Hiyo gerera uko naye nitadeal na wewe.
Yes. Unajua hapa mimi nitakucha bila notice yoyote kama inspectors wa serikali. Vile unaona ma inspector wanapata watu wakifanya kazi wanaingilia mara moja. Si wewe utanifunza kazi yangu.
Hiyo mambo usituletee. Sikuende basi uhesabu chai sukari ile iko ndani ya chai ujue ni kilo ngapi. Nimekwambia hivi Mogaka, kama wewe ni mwanaume enda toa hii chakula tena. Achana kazi ya wenyewe hapa. Enda fanya hesabu na huko yako. Hata una handafu.
Sasa ilikuwa imefika ngapi Mungu wangu? Ole matope leta hizo nyama.
Jirani.
Nango Nyamasunde.
We! Karibu nifanyishe kazi ingine hapo yenye ingenisumbua.
Kasi gani?
Ehe, we! Fanya hivi, ni vile nimekuelezea, itabidi utoe vitu zote uweke hapa.
Ha?
Sote nataka uanze kwanza na simu lako uweke hapa. Kitu ya pili uweke coins, mashilingi zenye uko nazo uweke hapa kwa meza. And then last thing uweke hapa notes, pesa zenye uko nazo hapa. Hiyo ni orders imetoka hapa.
No, Nyamasunde, I don't understand. What are you insinuating?
Orders. Hiyo ni kitu nimeambiwa na wakubwa ufanye uweke. Si wewe peke yako, usikae ukafikiria ati ni wewe peke yako. Kila mtu anakuja hapa, tuko na rules mpya zenye tumeambiwa tufanye. Ndio nakwambia kabla hata ukuje ukae, weka hizo kwanza.
Nauliza, na surrender because of why? Kwani hapa niko kwa kambi ya wanajeshi? Niko kwa police mess?
Why should I surrender anything that I have na nimekuja tu kwa hotel kukula?
Okay, mimi na wewe sitaki tushinde tukisumbuana tukieleza nini mambo mingi. Nimekwambia ni order zimetoka from above. Ni nini hautaki kuelewa hapo?
Nyamasunde, unajua mkiendelea namna hii itafika mahali tutaacha kula kwa hii hotel. Na hii hotel itafungwa na mtapoteza kazi.
Na kwanza kabla ukule, the next thing unafaa uniambie chakula unakula ni kani, kinywaji ni kani. Hizo vitu zote lazima ni andike mahali because nafaa kupeleka huko, sisainiwe, siwekwe, sirekodiwe. That is why hata unajua inarahisishia kila mtu kazi, inakurahisishia wewe, inanirahisishia mimi, hata receipt hakuna.
Sasa Nyamasunde, ile kitu iko. Mimi nimechoka na this your shenanigans. Sitafanya hivyo. I'm not going to surrender any money. In fact, I don't work with coins. Number one. Huwa sitembei na masilings. Unasikia? Number two, I'm not going to surrender any phone of mine. Number three, nakaa chini, naitisha chakula, unaleta, nakula, ndio nalipa wewe. Tumesikizana?
Tunasikizana lakini no, hakuna mahali tunaelewana. Zero. Unaelewa?
Ah?
Kama hauwezi kufanya hizo vitu zote basi hakuna chakula yote ambayo unakula wapi? Hapa. Nothing.
Ah? Nyamasunde? Nyamasunde?
Onjiri. Onjiri bwana, toka kwa choo. Utasinda hapo ndani bwana, na nakuhesabia masaa. Unafikiri kusema hakuna watu wengine wanahitaji kuingia hapo ndani, wewe tu peke yako ndio unaingia unasinda hapo. Ujue kuna maji inatumika hapo, kuna kila kitu inatumika. Oh.
Bwana, why do you keep calling my name in vain?
Bwana, si nimeacha ukiwa ndani sasa nashangaa umeenda wapi na naitana hapa sikuoni. Kwani umetokea wapi?
Nimeingia hapa na kuwa na hesabu ndani. Why do you call my name if without even a synonym, even a title? Unaita tu Onjiri Onjiri. Ha?
Sasa ulikuwa wapi? Nini? Unajua kuna customers.
Wewe, acha nikwambie. Nowadays the world has moved on. Hii maneno ya micromanagement iliisha kitambo. Unataka kuwa kwa choo, unataka kuwa watchman, unataka kuwa manager.
Ya, si ndio microphone inakuwa nayo hata kanisani.
Wewe, I'm not talking about a microphone. Nasema watu walikuwa micromanagers waliwacha, siku hizi ni macro manager. Whether you macro manage things.
Unajua bwana, wacha kuniletea visungu nyingi. Usiongee Kiswahili bwana, sasa unanigonga na visungu. Hapa kuna mahali basungu tuko. Mimi wewe unaitwa Onjiri.
My friend, tafuta kitu moja ufanye. Kuwa na job description. Huwezi kuwa wewe ndo watchman na wewe ndo bado manager. Lazima u specialize.
Okay. So you are eating me.
I'm not reading you, I'm telling you the truth.
Unanisomea?
Sikusomei, nakwambia ukweli.
Wewe chunga sana, mimi si moto wa kusomesha. Hebu leta ibunguo bwana. Unakocha hapa kunivuza kazi, unafikiri kazi nilianza leo kuma manage hapa microphone. Wewe usiru unatoa vitu zingine za tunajifanya hapo, unaenda unokota jina moja hapo, unaokota ingine hapo, unakucha na combine, unaanza hapa kututiza na visungu ambavyo hakuna. Kwenda kabisa, ungeenda kwako. Si hata kila kitu tuchui. Mimi hii kitu ibungue mtu customer mwingine anataka kutumia alafu hey, manage. Kwenda kabisa, mntobosha.
Sasa kama hiyo ni manager wa chondo uko hivyo, sasa ungepatiwa manager wa bank. Bora kabisa.
Yes.
Mambo Mwanza.
Ah, unanidanganya. Yeah.
Uko sawa, wewe ni Mwanza.
Tuambiane ukweli tuone uzima wa milele. Unajua afadhali unaambia mtu tu ukweli. Ukweli ndapelekanga watu mbinguni. Yes, Cheptabut.
We unatamka jina yangu vibaya bwana, unasema aje Cheptabut?
No, jina yako ya katikati ni Cheptabut.
No, inakuanga Cheptabut, lazima pale mwisho ukuvurute. Cheptabut.
Oh, unafuruta hapo Cheptabut. Nimecheka.
Tena sasa umesitisha, angalia huyu.
Ni jina mzuri, walikupea jina mzuri. Sasa waise, niambie Cheptabut.
Ile niko na problem kidogo because kuna kitu hapa katika hii hoteli, Vitimbi Hotel.
Njoo. Ni kama
Mambo inaenda sijui aje aje. Unaona kabisa mtu alitulipewa kazi. Lakini kazi zetu tena zimeanza kuchanganyika. Mwingine anafanya kazi za mtu mwingine, mwingine ana yani confusion imeingililia mahali katikati.
Wakiwarale ukiongelea mambo ya kazi unazungumzia nani haswa?
Naangazia huyu besti wako.
Mbesiti.
Besti wako nani tena si Mogaka?
Very good. Sasa umekuja vile nafaa kukua. Unajua ni vizuri tuulizane kitu moja. Huyu Mogaka hapa imeandikwa kama torchman.
Torchman.
Yes, mtu wa kushika torch na kungoja wakora.
Kungoja wakora.
Yes. Hilo ni kungoja waizi wakuje.
Na ile siku watakuja mtu ya kwanza kutoroka hapa itakuwa huyo Mogaka nikioga.
Ni ukweli.
Alafu akwe sasa ndio anakuja hapa alikunihesabia nyama. Nimepika nyama ngapi, supu zimekuwa ngapi? Yeye ndiye amekuwa nani? Husi chi.
Bas. Hiyo ndio pia mimi kitu inanichanganya. Kumbe anakusumbua sana pia wewe. Mimi pia ananisumbua. Ananipatia directions za kufanya vitu zenye sielewi. Na yeye ako kwa gate. Yeye si manager. Kama anataka arudishwe manager, si arudishwe basi mara moja.
Alitolewa mamlaka, anakuja hapa kujaribu kutuangalia ni kama watoto wa shule ya hii nini ya watoto.
Kejeli.
Kwa kejeli hii chekeshwa hii ya watoto. Ya.
Oh, nursery.
Ndio hiyo.
Nursery. Nursery school. Yeah.
Sisi ni watoto yake.
Hapana.
Nataka umwambie hivi kwa sababu ni rafiki yako. Mimi ni kumtandika, nitamtandika.
Tandika.
Anafikiria kwa sababu iko na tumbo na mwili, anaweza kuja kukandamiza sisi.
Ananisinya kusinya sinya kisinyi sinyi sana.
Mimi nitamtoa hiyo pumzi yake. Mimi asikuja hivyo anakuja. Na nimerudi kwa kasi yangu.
Mpige kabisa.
Yes. Kuja hapo kutuambia nini?
Maria, hata ni wewe nilikuwa natafuta, uko peke yako?
Si unaona niko peke yangu kwani niko na mtu?
Ukweli uko peke yako, nilikuwa na 411.
Ni nini hiyo?
Yaani nataka kukuambia kitu inafanyika hapo hoteli saa hii.
Kitu gani Katunge?
Unajua hata hiyo hoteli wanaanza ichoma yote chini.
Na nani?
Madhi, ile kitu inaendelea hapa sasa hivi watu wanakupangia.
Katunge, unamaanisha nini?
Wanataka kufanya nini? Maandamano.
Maandamano? Maandamano kwani mimi nimefanya makosa gani ndio maandamano ifanywe?
Sio wewe, Mogaka.
Kivipi?
Unajua Mogaka anaingililia kazi ya kila mtu na sasa hawataki hivyo. Hawataki hivyo. Uwenzi hata fanya kazi yako kwa imani yako kila mahali, kila mahali, na wanasema kwa sababu ni wewe umeambia Mogaka hiyo kitu iendelee.
Lakini mimi Katunge nilimwachia Mogaka kazi asimamie. Na hakuna pale nilimwambia Mogaka aingiliane na mfanyikazi wowote. Alafu hata si wewe peke yako umeleta malalamiko. Kuna pia customer wamekuja wakasema waliambiwa lazima wasarende kila kitu. Kwa nini kwa gate? Waache kwa gate. Mimi nashangaa mtu akija kwa hoteli kukula, mbona ambwa sarende vitu aziache mlangoni? Hiyo ni tabia gani?
Hiyo ni tabia mbaya.
Haya, mwingine akienda huko chooni pia analetewa shida. Hii maneno hata sijasikia na yeye Mogaka amenichokesha. Sijui kwa nini washiki maneno vile anaambiwa. Mimi sikuambua harasi mtu, ana harasu customer, ana harasu. Hiyo sasa ni nini?
Mwadhi, unajua hiyo ndio kitu inawakasilisha sasa hao watu wengine.
Sikiza nikwambie Katunge, haina shida. Vile ushanielezea na customer pia wamelalamika, niachie mimi nitarekebisha kila kitu.
Ni sawa basi, lakini
Wewe rudi zako kazini, wacha mimi niende nikaonane na wao.
hapana, wewe Madhi usiende kwanza, unataka waone tulikuwa na wewe. Acha kwanza niende peke yangu.
Kwani wakini ala.
Lakini Nyamasunde. Ha? Tukirudi tu kwa ile ukweli ya Mungu. Sasa kwa nini mnafanya watu namna hii? Ango mutimo kama. Angalia Nyamasunde. Hakuna, sina kitu angalia. Hakuna, ona. Hii hapa kwa hii mfuko ni sime ndio hii. Haya, hii ingine mfuko ingine, kitamba. Sina kitu Nyamasunde, ile ya ukweli tu adie Manyasai. Hakuna.
Sasa kusema tu kweli, kwa nini hukufanya hivyo kuanzia kitambo? Kwa nini ulikuwa unataka tusumbuane, tunasumbuliania nini na wewe?
Ni sauri mimi sijawahi ona vitu kama hii tena ikifanyika mahali ingine. Isipokuwa hii kitu nilifanyiwa tu kwa airport. Ile wakati nilikuwa naenda Massachusetts. Alafu ile siku nyingine si nikienda kuona kazini yangu DOD, ndio vitu kama hii inafanyika. Na wacha kila kitu kwa gate. Mimi kwa hoteli hapa tusawa ifanya kitu kama hii Nyamasunde die.
Wewe umeshawahi kwenda kwa airport?
Ah, hii ni vitu imekuwa kawaida kwa sisi, kwa kwetu ndege ni kama matatu. Moja ikiingia ingine natoka. Ndio maana nimezoea hii vitu kwa airport, si kwa hotel kama hii.
Oh.
So naweza pata chakula ya kula tafadhali?
Unaona badala ya kusumbuana, hizi vitu unafanyanga hata uko kwa jeshi, ukiambiwa ruka juu unauliza ni ruke juu kiasi gani? Unaelewa? Uko juu ndio unaulizia seti. Wacha nikwambie hata sisi wenyewe hatufurahii kazi. Tunafanya tu ndio tufanye tufurahishane. Unajua wanasemanga usishindane na mchinga.
Asaidia mimi chakula.
Eh? Aha. Hiyo saa toa.
Yaani Nyamasunde mpaka saa
Hiyo saa utoe na tena uniambie ilitoka Dubai ama ilitoka Isili.
Dubai Mall ni sili.
Oa, sawa. Kuna shida. Ungependa nini?
Sasa hata appetite imekwisha. Sitaki chakula. Letea mimi kahawa.
Kahawa.
Eh.
Ah, sawa. Oh, nimesahau. Hauwezi kukunywa kahawa peke yake. Lazima ukunywe kinywaji na kikulachi.
Ah.
Ndio mambo iko, si mimi.
Ah, leta basi na mandasi moja.
Mandasi moja na kikahawa.
Leta nasi moja bwana ya yao. Awuoro.
Mogaka. Mogaka.
Yes mama Kayai.
Ni nini unafanya?
Si mimi nahesabiki hizi chapati ndio wasiibe.
Unaeka mate kwa mkono, unaanza unahesabu nayo chapati, unaeka mate kwa mdomo. Mogaka.
Si ndio kwani kuna sita?
Ati kwani ni mbaya?
Chamate yangu mama Kayai kwani ni ya nyoka?
Wacha nikuulize. Hata ile unaniletea kwa ofisi wewe umehesabu hivi?
Kila mtu hata ile wanakulaga hapa, hata ile ulikuwa umekula leo watu nilikuwa nimefanya hivyo mama Kayai.
Woi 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 Mogaka.
Yes.
Hivyo ndio unahesabu chapati?
Kusema ukweli sasa hata ukisema ni kusimamia ama kuchunga kazi, hii vitu kweli mtu atahesabu aje chapati mama Kayai? Isitoshe, si naonaga watu wanaambiwa na bwana harusi.
Mogaka, nilikuambia vizuri, nikakuachia kazi, nikakwambia uangalie kazi. Lakini tangu siku nimekwambia hivyo Mogaka, zile vitu zimekuwa zikitokea hapa, mi hata mimi mwenyewe hazinifurahishi. Nasikia nimekasirika sana na hiyo maneno. Urudi uchukue chapati utie mate yako ukule. Sasa sitaki maneno mengi, chukua hizo chapati zote ukule.
Moja
Chukua hizo chapati ule.
zote, lakini si nitaanza na moja.
Hakuna kula moja moja Mogaka.
Hii ndio nitaenda tu nikulie nyumbani.
Hizi chapati kuja hapa, utazila zote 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 zote.